Karibu Jacqueline.
Asante daktari. Naomba uniambie hali ya mama yangu ikoje?
Tumeweza kupitia vipimo na tumempima mama yako vizuri, lakini tumeweza kugundua kwamba anasumbuliwa na ugonjwa wa figo na imefikia stage ya mwisho, stage ya 3. Hivyo anahitajika kufanyiwa operation ili asiambukize figo nyingine. Kitaalamu inaitwa kidney transplantation.
Mungu, ina maana hakuna njia nyingine ya kumsaidia?
Njia ni hiyo, kufanyiwa operation, na ningependa kuomba tu ifanyike kwa haraka na ili tuweze isiweze kuambukiza figo nyingine. Tafadhali Jacqueline.
Daktari, gharama zake zikoje?
Gharama zake kidogo ziko juu, lakini tunaweza kufanya dialysis ili ipatikane pesa, lakini inahitajika pesa zaidi ili kuhakikisha operation hii inakamilika tena inafanyika kwa haraka sana.
Sijui nitapata wapi pesa hizo, ila nitafanya kila njia ili niweze kuokoa uhai wa mama yangu.
Huo ndio uamuzi sahihi. Jaribu kutafuta msaada kwa ndugu, marafiki ili waweze kukusaidia. Na kama nilivyokuambia, njia ambayo tunaweza kuitumia na sisi upande wetu wataalamu ni njia ya dialysis. Tafadhali naomba mlifanye kwa haraka ili tuweze kufanya upasuaji.
Asante daktari.
Na sasa tuko pamoja, niwe wangu, niwe wako, kwa shida na raha zote, moyo wangu uko kwako, na raha zako siwezi Moze kuzikosa, na raha zako siwezi mimi kuzikosa.
Sesela, mke wangu,
Mume wangu.
Nikikutazama nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kukupata wewe kwangu ni kama zawadi.
Moze, na wewe ni sababu ya tabasamu langu kila niamkapo asubuhi.
Ninaahidi nitakulinda kwa nguvu zangu zote. Sitaki machozi yadondoke kwenye mashavu yako kwa sababu yangu mpenzi.
Mapenzi ya kweli hayapimwi kwa maneno pekee, bali hupimwa kwenye kipindi chote cha dhoruba tunachokipitia.
Sesela, mke wangu, naomba tusiache kushikana mikono hata dunia ikigeuka.
Kipenzi, na kuahidi hata nyota ikizama angani, moyo wangu utajua njia ya kurudi kwako.
Yaani najisikia kama nimepata ulimwengu mzima ndani ya moyo wako kipenzi.
Na mimi nimejifunza, nyumba sio kuta, nyumba ni moyo wa amani unapopata sehemu pake sahihi. Na mimi nimepata sehemu yangu husika.
Nikiahidi kukupenda leo, kesho nitapenda zaidi baby.
Na mimi nitakuwa sababu ya moyo wako na ukatamani kurudi nyumbani kila siku.
Mama, kuna jambo nataka nikwambie.
Tunda, mpaka saizi hujalala binti yangu, muda umeenda sasa. Haya, niambie, ni jambo lipi hilo?
Mama, kama nyinyi na baba hamtomaliza ugomvi wenu, naomba mniondoe shule hapa.
Kwa nini unasema hivyo?
Nipelekeni kwa bibi, nataka nikasome huko.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu siwezi kuishi nyumba ambayo kila siku imejaa ukimya, huzuni, machozi. Nimechoka mama.
Hapana mwanangu, haya yatapita tu.
Yamekuwa yakipita lini? Kila siku baba narudi na mawazo, wewe unalia kimya kimya, na mimi nashindwa hata kusoma.
Tunda binti yangu, usikate tamaa, sisi ni familia.
Familia? Familia si watu wanaoishi nyumba moja tu. Familia ni watu wale wanaopendana na wanaongea. Hapa kwetu hakuna amani tena.
Nisamehe mwanangu, hatukutegemea kama ya mambo yatafika hapo.
Mama, siwakimbii, nataka tu nipumue. Nikikaa kwa bibi nitakuwa na amani ya kusoma.
Na mimi utaniachana nani binti yangu? Nionee huruma.
Wewe utabaki mama yangu milele, lakini nikibaki hapa naogopa nitapoteza ndoto zangu.
Nitafanya kila niliwezalo binti yangu ili kurudisha ile amani ya mwanzo.
Nitakupa muda mama, lakini kama hakuna kitu kinachobadilika, naomba uniruhusu kwenda kwa bibi. Huo ni uamuzi wangu.
Malumbano ya wazazi yananifanya nakosa raha, na vibweka wazi wazi yananiuzi mimi nachukwa. Kitikio ni ufani, ufani wa familia, kumbe ni ufa wa sakafu. Oh yeah, oh yeah, mani ufa, ufa wa sakafu, ni ufa, ufa wa sakafu.
Habari yako Cholo?
Nzuri, lakini najihisi dhaifu sana.
Pole sana. Ngoja nikupime mapigo ya moyo na joto lako la mwili.
Sawa nesi.
Joto lako la mwili linaonyesha uko sawa, presha yako nayo inaonekana iko sawa. Vizuri. Sasa niambie, hali yako inaendeleaje tangia ulivyoanza kutumia dawa?
Endelea vizuri, lakini najikuta mchovu pia nakosa hamu ya kula.
Hilo ni jambo la kawaida katika hatua za mwanzo za matibabu. Muhimu kutumia dawa, kuendelea kutumia dawa kama ulivyoelekezwa na kula chakula chenye lishe.
Nitafuata maelekezo yako. Natamani nipone haraka nirudi nyumbani.
Usiwe na wasiwasi, maendeleo yako yanaonekana, lakini bado tutakufuatilia kwa karibu. Ukihisi maumivu makali au mabadiliko yoyote, mjulishe muuguzi mara moja.
Asante sana nesi, maneno yako yananipa matumaini.
Endelea kupumzika, tutakuja kuangalia tena baadaye.
Mama, usikate tamaa, bado nakuhitaji.
Jacqueline, tulia. Madaktari waendelea kumhudumia. Tuendelee kuwa na imani.
Suzi, tangu jana nampigia kakaangu Moses hapokei simu. Namtumia message ajibu.
Labda atakuwa kazini.
Suzi, nakuomba unisaidie kubaki na mama. Naenda kumtafuta kaka Moses. Lazima ajue hali ya mama ni mbaya sana na yupo hospitalini.
Usijali rafiki yangu, nitamwangalia. Huyu ni kama mama yangu.
Asante Suzi, Mungu akubariki. Mama, naenda kumtafuta kaka Moses. Nitamleta. Utakuwa sawa mamangu.
Kumbe ni ufa wa sakafu. Oh yeah, oh yeah. Mani ufa, ufa wa sakafu ni ufa.
Kambilimba, tafadhali nimekuita hapa, kuna jambo nataka kukuuliza. Nahisi unajua vitu vingi sana kuhusu familia yangu, kwa sababu kinachoendelea kwenye familia yangu ni vitu vya kustaajabisha sana. Mtoto wangu anakosa usingizi, analala huku akilia kwa mawazo. Mke wangu ndo kabisa hakuna amani ndani ya familia. Nahisi we kuna kitu unakijua kwenye familia yangu. Hebu naomba uniambie.
Si kila ukweli unaosemwa unaweza kuponya. Ukweli mwingine huacha makovu yasiyofutika.
Afadhali nijue kuliko kuendelea kuishi gizani. Hebu niambie.
Giza linaweza kuogopesha, lakini hilo giza linaweza kukulinda usione radi kabla haijakupiga.
Unamaanisha nini Kambilimba? Tafadhali hebu naomba uniambie.
Ukiona ndege anaruka katika mti mmoja, usihukumu.
Vipi kuhusu mke wangu?
Usinifanye niseme nisichopaswa kusema, lakini nakushauri fumbua macho kabla hujafungua mdomo.
Ninaogopa sababu siku nitakapojua ukweli.
Usiogope ukweli mkubwa, ogopa kuuchelewesha.
Penzi gumu kumeng'enya, kila mtu anaruka ruka, wanashtuka na kumekucha.
Tunda, vipi? Mbona upo peke yako? Alafu kingine tangu asubuhi hujaongea na mtu yoyote.
Hapana Gift, niache tu.
Najua mara nyingi ukisema hakuna, kuna jambo kubwa litakuwa limetokea. Niambie, labda moyo wako utakuwa umepunguza mzigo.
Nimefeli mtihani Gift, nimechoka kabisa.
Tunda, kufeli mtihani sio mwisho wa ndoto zako, lakini usikubali matatizo ya kufanya ushindwe kuendelea na masomo.
Yote ni kwa sababu ya wazazi wangu. Kila siku wanagombana. Nikifika nyumbani hakuna wala amani. Hata nikitaka kusoma mawazo yao yananitesa. Hali hiyo inaniharibu kwa akili.
Pole sana rafiki yangu,
Lakini naona kama siwezi tena.
Unaweza. Kuanguka sio kushindwa, kushindwa ni kukataa kuinuka. Mimi naamini utafanya vizuri. Endelea kupambana, usikate tamaa.
Asante Gift, maneno yako yamenipa nguvu. Nitaanza upya.
Kama ni furaha, wai wengine waumie, ni usaliti na kara unawafanya wengi wajute katika.
Mama Tunda, mbona unakuja kwa hasira? Umeambiwa nini huko shuleni?
Iangalie. Iangalie vizuri matokeo ya mwanao.
Nafasi ya 28. Mtoto ambaye alikuwa anashika nafasi ya kwanza na pili anashika nafasi ya 28.
Ndio. Mtoto aliyekuwa anashika namba 1 namba 2 leo amekuwa nafasi ya 28. Unaona unaifikisha familia yako wapi?
Mama Tunda, naumia kama unavyoumia. Tunda mimi ni damu yangu, siwezi kufurahia akiwa anaharibika.
Basi tafuta sababu. Mtoto wetu anapotea mbele ya macho yetu.
Sababu naiona. Kila siku tunaishi katika ugomvi. Mtoto anaishi katika hofu, hata kuwaje na utulivu wa kusoma.
Kwa hiyo unanilaumu mimi, si ndio?
Sikulaumu peke yako, bali tunamuumiza Tunda sisi bila kujua. Kila siku ugomvi wetu mimi na wewe hauishi. Tunamuathiri mtoto kisaikolojia. Tafadhali Mama Tunda,
Usijifiche kwenye maneno mazuri. Wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya.
Mama Tunda, tafadhali tusimweke mtoto katika vita vyetu. Huyu mtoto anahitaji amani kuliko lawama.
Kama umechoka na mimi, nipe talaka yangu.
Unasemaje?
Nipe talaka. Nitamchukua mwanangu, tutaondoka. Labda tukiwa mbali atapata amani na maisha yake yatarudi kama zamani.
Nisikilize Matunda, ili jambo naomba tulizungumze na sio kulikurupuka kiasi hicho. Tafadhali.
Hakuna cha kuzungumza tena.
Malumbano ya wazazi yananifanya nakosa raha, na vibweka wazi wazi yananiuzi mimi nachukwa. Kitikio ni ufani, ufani wa familia, kumbe ni ufa wa sakafu. Oh yeah, oh yeah, mani ufa, ufa wa sakafu, ni ufa, ufa wa sakafu.